Sisi tunataka tuseme kwamba kama iko mtu anataka kutoa Ruto kwa ofisi, sababu juzi umeona ile maandamano, ile maandamano sio maandamano ya kawaida. Tunafanyaga maandamano lakini hatuchomi police station. Ile maandamano ile ya kuchoma police station ni maandamano aina gani? Ile ni maandamano ya kutoa Ruto kwa serikali, kutoka kwa ofisi. Na tunataka kusema kwamba Ruto alichaguliwa na akaingia kwa ofisi in a democratic process. Watu walienda wakapiga kura, IEBC wakatangaza yeye ni president. Tukaenda court, to Supreme Court. Tukimaliza Supreme Court wakasema Ruto ndiye alishinda akaingia. Kama unataka kutoa yeye kwa hiyo ofisi, ngoja uchaguzi. Because huwezi toa yeye na nguvu na hukuingiza yeye na nguvu. Uliingiza yeye na kura. Toa yeye na kura, huwezi toa yeye na nguvu. Kwa hivyo tunataka kuambia wenye wanataka, wanafikiri wanaweza toa vijana wachome vitu watoe Ruto kwa ofisi, ng'oo, hauwezi toa Ruto kwa ofisi. Sisi tunalinda demokrasia ya Kenya. Tunalinda katiba ya Kenya ambayo inasema kwamba uchaguzi ingine itafanywa in the next 3 years, na siku hiyo kama we ni mwanaume toka kwa kiwanja tuonane na wewe.